Okay, karibu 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 sana katika MPJ Mifumo. Subscribe ili uweze kupata video nyingi na uone mifumo mingi ambayo company yetu inafanya. So leo nimeleta mfumo huu mzuri kabisa mpya ambao utakusaidia kuweza kumanage library yako. It is MPJ Library Management System. Mfumo huu unaweza kukusaidia kuorganize maktaba yako kwa vitabu, kwa teaching and learning materials zote zilizoko humo. Ni kwa mfumo huu huu mmoja utakusaidia kuweza kufanya vitu vingi, kuweza kufahamu kama ya vitabu vyako na kadhalika, uazimishaji, urudishaji na rekodi muhimu muhimu, na pia kuweza kuexport kwa ajili ya kufanyia purposes nyingine. So you welcome tuone preview yake. It is MPJ Mifumo, you welcome. Yes, nimelogin kama admin na hapa ninaweza nikasave kazi yangu as this is our dashboard. Hapa naweza nika log out ya mfumo, naweza nikasajili wanafunzi wangu hapa, naweza nikasajili vitabu vyangu hapa, naweza nika issue, yani kuazimisha vitabu hapa, lakini pia naweza nikaona status ya urudishaji wa vitabu na uazimishaji uko namna gani. Hapa nakuja kusajili taarifa zangu za shule kama hizi zinavyotokea hapa hivi. Na hapa ni sehemu ya admin page kuweza kucontrol users wangu. Naweza nikamfuta mtumiaji mwingine asiweze kuingia kwenye mfumo huu wa library, ama naweza nika add au nikaweza nika update taarifa zake. Sasa kwa kuanza nianze na sehemu hii ya taarifa za shule. Hapa ukiingia utaingiza taarifa zako zote, mkuu wa shule nani, operator wa huu mfumo ni nani, address, mkoa, wilaya, jina la shule, utasubmit hapa na tayari itakuwa imekaa vizuri. Sehemu hii ya admin, hii ni sehemu admin, ukilogin kama admin unaweza ukakutana na hii page ambapo unaweza uka add user, lakini unaweza uka modify user. Kwa mfano nina user wangu huyu, nikiclick enter naona password zake zote, kila kitu, naweza nika manage ama nikamfuta na nika modify hizo taarifa. So akiwa ameingia hapa kama user hawezi kuingia sehemu hii. Na sasa tuone sehemu ya kusajili wanafunzi. Utaingia hapa, unaweza uka-update taarifa, lakini pia unaweza ukasajili wanafunzi wako kwa kuandika jina hapa. Hii ID itakuja automatic kwa kuandika class hapa, kwa kuandika roll number yake hapa. Na unaweza pia uka-update taarifa kwa kudouble click maeneo haya, unaweza uka-update taarifa zake, ukaedit na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Unaweza ukadelete, ukareset information na kadhalika. So ni rahisi sana kutumia kwa mfumo waka, ni simple sana. Then kuna sehemu hapa ya kusajili vitabu vyako. Utasajili vitabu vyako vyote, quantity yake. If you register the price, kama mmenunua it is okay, lakini kama ni vya kupewa there is no need to register the price. Hapa utaandika book name, utaandika author wa hicho kitabu na utaandika quantity viko vingapi, na unaweza pia kama kawaida ukidouble click taarifa inakuja hicho kitabu, unaweza uka update muda wowote, lakini unaweza ukaedit, ukadelete na ukaweza kureset, lakini kuexport hii information, kuexport ile file kwenda kwenye Excel. Ukiexport tayari Excel yako inaonekana hii hapa, na vizuri tu unaweza ukapata taarifa yako vizuri kwa Excel. Ukirudi Excel yako inapotea na itabaki kwenye desktop hapa kama unavyoona hapa. Alright, from there tunaweza tuka issue sasa vitabu. Unataka kuissue vitabu, kwa mfano nataka ni muissue huyu, nimemsajili kule, anatokea hapa, ninamuissue vitabu na nitaangalia the issue date. Kama leo ndo nimemuissue, basi nita issue pale kitabu changu na tarehe ya kumuissue itaonekana pale. Na baada ya hapo nina update hizo taarifa zangu zinakuwa tayari zimeshaingia hapa, lakini naweza nikaandika ID nyingine, kwa mfano namba 3, nani kaazima kitabu gani. Lakini sasa hapa huwezi kusajili moja kwa moja kwa sababu watahitajika wawe wamesajiliwa huku kwanza. Huku kwa mfano tukisema tusajili Mihogo student, huyu awe class gani? Form 4, form 4 labda. Alright, awe form 4B hapa, na roll number yake tumpe 3, awe roll number yake namba 3, then tuta add hizi taarifa, tuta save hapa na tayari anaonekana hapa Mihogo. Sasa tukienda huku kwenye tulikuwa kwenye kuissue vitabu, tukiweka ID na student ID namba 3, Mihogo atatokea kwa sababu ile namba 3, na huyo hapo unaweza tukamwisho ID ya kitabu. Vitabu pia viko kwa ID kama tulivyoona. ID namba 3 ni geography, ID namba 1 ni chemistry. So tunaweza tukamwisho hicho kitabu na issue date yetu iwe hii hapa, and then tukafanyaje? Tuka add hizo taarifa successfully, inatokea hapa. And then from there tunarudi hapa sasa, tunaenda kuona hawa tulio wa issue, tumtafute yule namba 3 ili tuweze kumsetia. Ukiandika tu hapa kwenye issue ID namba 3 utakuja umuone huu, na hapa tutaseti return date yake. Tunataka arudishe tarehe 16, amekiazima 15, akakae nacho siku moja, basi return date iko pale na tayari moja kwa moja tuna save hizo taarifa na tayari zinatokea hapa in time. Pia unaweza uka-export Excel hiyo ambayo ina hizo taarifa zote za kuissue na kuboro, ziko hapo vizuri kabisa kwenye desktop yako na zitabaki hapa, hizi hapa. Alright, so mfumo huu ni simple kama nilivyosema, unaweza ukamanage user wako hapa na unaweza ukamodify hawa user vizuri kabisa. Unaweza ukabadilisha taarifa za shule hapa ambazo pia nyingine zitatokea hapa chini kama operator ni nani na kadhalika, mkuu wa shule atatokea hapa. The system is better. Usisahau kusave kazi yako, ni mwepesi mfumo huu, then you log out. Mfumo huu upo kwa bei ya chini sana, price yake ni bei ndogo, so welcome upate mfumo wako uweze kumanage library yako bila kupoteza kitabu.